Anahusika na vifaa vyetu ni nani hapo mkuu? Hivi vifaa ni vya kwetu au sio vya kwetu?
Hivyo vifaa vyetu mheshimiwa.
Mnamuuziaje mtu vifaa vyenu?
Hapana, hiyo ni alikuwa amepeleka kwa dharura kwa sababu sisi wakati hili linafanya RUWASA samahani.
Hebu subiri basi. Mbona wewe huyu nani meneja wako? Wewe umeuziwa kuuziwa?
Mimi niliwapa hela kwa ajili ya kwenda kununua vifaa.
Sasa kama hivi vifaa si vya kwenu mnauzaje?
Hapana, aliyoishughulikia hili swala ni meneja wa
Unamwelewa hiyo anachokizungumza hicho? Mimi nimekuuliza hivi vifaa vyetu sio vyetu?
kwa kuvitambua ni vya kwetu.
Ni vya kwenu, si ndio? Sasa wewe unasemaje umenunua vifaa?
Vifaa niliwapa hela na vingine vipo ofisini.
Huyu nani ulompa hela?
Bomba yake huyu hanayo ndani ambayo ni mita 25 aliyolipia pesa. Hii kwa sababu ya udharura wake alikuwa anaufanya, anaunganisha anamwaga zege. Kwa hiyo hizi bomba ziliokotwa zimeungwa pale, tukifukua pale mbele imeungwa, ziliokotwa zilikuwa zinaachwa na kwa sababu kweli mkuu.
Ameokota? Wewe bwana acha wewe nisikilize bwana. Hivi unaweza ukaokota bomba ukamuunganishia mtu?
Mkuu niliongea kwenye
Yaani ni mali ya mtu ya serikali useme unaiokota kweli?
mkuu unisamehe kwa hili lakini
Nisikilize basi. Wewe unaweza ukakubali ukafungiwa kitu cha kuokota?
Mimi kwa kuwa niliwapa hela, vifaa waniletee waje wanifungie.
Wewe unajua kama hicho nakwambia wamekiokota?
Sijui
na bomba si unayo ile ambayo inatakiwa kubadilishwa.
Mimi ninachokisema nisikilize.
Ipo. Na mkuu.
Wewe unaona sisi kama hatuna akili? Mimi nimeuliza hiji mali yetu sio mali yetu.
Yeah, mkandarasi.
Unasemaje mali ya kuokota? Na kama huyu amelipia, si ndio? Si umepewa vifaa, kwa nini wasikufungie vifaa vyako? Kwa nini uviweke chumbani? Yaani kwa akili ya kawaida, hebu msubiri, meneja mkurugenzi wa MWAUWASA, wewe umejifunza nini hapa?
wabadilishe, sijui sasa.
Mkuu, hapa nadhani kuna tatizo hapo, kwa sababu inawezekana kweli labda kweli alitoa ile hela ya kununua vifaa, lakini badala ya kununua vile vifaa vilichukuliwa vile vya mradi. Hapo mkuu, kuna tatizo.
Kwa nini unatetea?
Hasitazei mkuu, mimi niko naeleza uhalisia.
Wewe si umesema hapa?
Niko naeleza uhalisia mkuu.
Uhalisia upi?
Ambacho mimi nakifahamu nilichofanya.
Hivyo unaweza ukanidanganya chochote mimi?
Hapana mkuu, siwezi kukudanganya mkuu.
Msikilize, usije, hebu anza na huyu kwanza, mshike huyu. Shenzi kabisa. Yaani wewe ni mtumishi wa serikali, nenda kule bwana, nenda zako. Lakini lingine ambalo mimi binafsi nimejisikia vibaya sana, wewe huwezi mimi kunidanganya, kwa sababu wewe sisi ni mdau wetu, upo kwa ajili ya kutusaidia. Mwisho wa siku tunafanya miradi mingi sana. Sasa kama wewe muhandisi mshauri ndio unatudanganya sisi, haya huyu mkandarasi anafanyaje? Muungwana akivuliwa nguo uchutama. Mimi nakuheshimu sana, lakini kwa hili ndugu yangu, wewe bwana na wewe bwana na wewe mkapunzike, kesho akili itapokuwa sawa mtausimamia mradi huu vizuri na zile kasoro zote ziweze kutatuliwa. Lakini OCD huyu bwana na huyu bwana wachukueni, kwa sababu sisi fedha hawa tumekwisha walipa, wanatakiwa wasimamie mradi vizuri ili watu wa hapa waweze kupata huduma ya maji. Mimi niwaombe sana, hizi ni fedha nyingi za wananchi wa Lamadi waweze kupata huduma ya maji, lakini akitokea mtu anaotaka kutukwamisha sisi hatutokubali.